Mwambie mwenzako sio mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu ya dhambi, ukisoma kitabu cha Ezekiel 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mungu anazungumza na Ezekiel, anamtuma aende Yerusalemu akawajulishe machukizo yao. Hakumtuma akawaombee, hakumtuma akawatabirie, alimtuma akawajulishe machukizo yao na awajulishe asili ya kuzaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na baba alikuwa nani na mama alikuwa nani? Ni kwa nini wanaenda kujulishwa habari ya machukizo yao? Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna maisha wanayoishi, chanzo chake ni asili ya kuzaliwa kwao. Kwa hiyo kuna mambo wanatakiwa waweze kufanya, lakini wanashindwa kufanya. Sikiliza nikwambie, aliyefungwa na madhabahu ya familia, hata ukimtabiria haitasaidia. Lazima umjulishe kwanza ni kwa nini amefungwa, ili aweze kuchukua hatua katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kwenye Ezekiel anasema siku niliyozaliwa kitovu hakikukatwa. Huwezi tabiria mtu ambaye kitovu hakijakatwa. Lazima ujue kwanza kitovu hakijakatwa, uanze kukata hicho kitovu, na tunakata hicho kitovu. Si unanielewa? Haleluya, haleluya. Huwezi tabiria huyo mtu ikatokea. Kwa nini? Yuko na muunganiko. Paulo anasema kwa Warumi 7:15 kama sijakosea, lile ninalotaka kufanya nashindwa, lile nisilotaka kufanya ndio nafanya. Kuna mtu anakunywa pombe tu anakesha baa, unaweza ukamlaumu, lakini hajapenda. Kuna kitovu cha ukoo kwao, kuna kitovu cha familia ya kwao, kikikatika na kiu imekatika. Mtu hajaolewa, kuna kitovu cha kutokuolewa. Tamko la laana limetamkwa. Utaomba na kuomba, lakini utaona matokeo. Na ndipo sasa Yesu alizungumza kwenye kile kitabu cha Yohana 8:31 na 32, akaongea na Wayahudi waliomwamini, akawaambia, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake wamemwamini bado ni watumwa. Kwa nini? Kitovu hakijakatwa. Waweza kumwamini Yesu, waweza kwenda ibada, waweza kutoa sadaka utakapotoa. Na hatari zaidi leo, baadhi ya watu ambao sijui wameibukia wapi, wanalenga watu watoe sadaka kuliko kutoa mioyo yao kwanza. Kabla ya sadaka yako ni moyo wako kwanza. Moyo wako ukipatikana, maandiko yanasema ilipo hazina ya mtu ndipo ulipo na moyo wake. Huyu mtu unamwambia toa sadaka uinuliwe, na wakati kitovu hakijakatwa, atainuliwaje? Kama ni uzinzi ataendelea, ataimba praise pale, ataimba pale kwa madhabahu, ni mwimbaji, lakini anafanya zinaa usiku na mchana. Atapiga chita, atapiga drums, lakini bado anafanya uzinzi kwa madhabahu, anafanya uasherati. Kwa nini? Muulize Daudi ukisoma, au wakati utakapomkuta ukipewa neema. Kwa nini Zaburi ya 51 ule mstari wa 5 kabla hujaanza wa kwanza alisema mama yangu amenichukua mimba hatiani, nimezaliwa katika hali ya nini? Ya dhambi. Angalia, Daudi hakuzini tu na mke wa Uria, alimuua Uria. Na Uria alikuwa sio mtu wa kawaida kwenye jeshi, alikuwa na cheo. Angalia kilichotokea. Daudi alitoa oda atangulizwe mbele. Kwa nini anatangulizwa mbele?